Mapema leo asubuhi, Rais John Pombe Magufuli alifuta agizo lililotolewa na Waziri wa Katiba na Sheria Dr. Harison Mwakyembe linaloweka sharti la kuwa na cheti cha kuzaliwa kwa watu wote wenye nia ya kufunga ndoa kuanzia tarehe mosi ya mwezi Mei mwaka huu. Na Rais Magufuli amefuta agizo hilo wakati akizungumza na waandishi wa habari muda mfupi kabla ya kuondoka katika Ikulu ya Chamwino mkoani Dodoma na kurejea Dar es Salaam. Dr. Magufuli amesema serikali haiwezi kuruhusu sharti hilo kutumika kwa kuwa litawanyima haki ya kuoa na kuolewa Watanzania wengi ambao hawana vyeti vya kuzaliwa, huku utaratibu wa kupata vyeti hivyo ukiwa bado unakabiliwa na changamoto nyingi kwa wanaozihitaji.
Na mimi kama rais wenu siwezi nikaikubali kwa wakati wangu. Registration ni muhimu, lakini ukishaanza kuingilia mambo ya ndoa haya unawazuia watu kuoana. Watu wamezaliana huko kijijini porini, unawazuia mpaka registration. Hiyo nayo itakuwa sheria ya kibaguzi sana. Tunatakiwa watu tuwahamasishe, waelewe, wawe conscientized, wapate vyeti vya ndoa, vyeti vya kuzaliwa. Basi kama patakuwepo na siku nyingine kupegi hayo, basi inawezekana si wakati wangu, lakini kwa hiyo utaratibu uko pale pale. Nimeona hili nilitolee maamuzi kwa sababu limetolewa na kiongozi wa serikali, waziri. Sasa hakuna mtu mwingine ambaye angeweza akatoa maelekezo ya hili tofauti na mimi.
Rais Magufuli ametoa wito kwa wanasheria kuziangalia vizuri sheria hizo zinazohusiana na kuzaliwa na kifo, kuoa na kuolewa ili zisilete mkanganyiko kwa wananchi, lakini akawasihi Watanzania kuendelea kupata vyeti vya kuzaliwa kama kawaida.